Mashuhuda wa tukio hilo wamesema Julai 21 huko Magole Kivuleni jijini Dar es Salaam alikutwa Justin nyumbani kwa Eric Msangi, askari polisi, akiwa anacheza, ndipo alipoanza kumwadhibu kwa madai ya wizi.
Alimkuta akicheza katika jirani na nyumbani kwake, akamkamata pale, akamuingiza karibu nyumbani kwake, akaanza kumpiga. Baada ya kumpiga pale, akaona kwamba ameshamuumiza, akaanza kuvuta zile waya ili kuonyesha watu kwamba hizi alikuwa anamuibia.
Hapa mama wa marehemu Flora Charles Mono anasema siku ya tukio alikuwa na mtoto wake shambani. Baada ya kurudi nyumbani alimwacha Justin kwa ajili ya kufuata mahitaji ya chakula, na mara tu aliporejea alikutana na tukio hilo lililompata mtoto wake.
Haya, nilimkuta ndani, haongei wala kuhema ni shida. Niliambiwa tu amemkuta karibu na nyumba yake, amemkuta anafungua waya kwenye nyumba yake. Nilimchukua na kwenda kituo cha polisi. Nilipofika pale ili nichukue barua nimpeleke hospitali. Nilipofika kule maaskari walimzuia na kumweka ndani. Ndio nikakaa pale mpaka mida ya saa 3, wakaniambia kwamba wameipigia tifenda kutoka stekishari mfate mpeleke hospitali. Hawakuja. Walivyoona mtoto hali inazidi kuwa mbaya, ndo akaniambia nichukue nimpeleke hospitali.
Na hapa baba wa marehemu James Matiku anaelezea baada ya kupata taarifa hizo za mtoto wake.
Sasa mimi nimepigiwa simu bwana, mwanao hapa amepigwa na mtu mmoja anaitwa Msangi. Sasa baada ya hapo mimi nikatoka pale nikakimbia na pikipiki, nimekuja mpaka Kitunda. Nilipofika pale Kitunda nimekuta huyo mtoto yupo mahututi. Baada ya kumkuta pale nimekuta askari mmoja alikuwa pale nje. Yule askari ndio alikuwa zamu. Mimi nikamwambiaje, sasa wewe umekuja alipofika pale kwanza akamweka yule mtoto ndani. Mimi nimemkuta yuko pale hapo. Anarusharusha miguu. Sasa baada ya hapo mimi nimemwendea yule askari nikamuuliza, bwana, huyu mtu yupo mahututi, kwa nini mweke lock hapo? Kwa nini usingempata askari mmoja aende naye hospitali, aende atibiwe apate matibabu? Kwa nini unakuja kumweka hapa? Na mtuhumiwa mwenyewe aliyokuja kuripoti hapa kwamba aliyompiga amekuja ameripoti hapa, mmemwachia ameondoka. Hadi dakika hii mpaka sasa hivi hapa nilipo ninapoongea, sijui yeye yuko wapi, sijui kama amekamatwa au hajakamatwa mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro kwa njia ya simu anathibitisha kutokea tukio hilo, na hapa anaeleza namna walivyopokea taarifa hizo.
Taarifa nilizonazo kwamba huyu askari amekuwa akiibiwa pale nyumbani kwake na kwamba aliibiwa vifaa vyake, yani kwa siku tofauti tofauti amekuwa akiibiwa hata TV, yani maana pale mtaani wanajua TV, vitu vidogo vidogo ndio wanafanya sasa hivi wanamuibia. Lakini pia hakuna ubishi kwamba alivyokuja alikurupusha watu. Hakuna ubishi, nimeambiwa kwamba hao watu walivyokimbia wakakamatwa, wakasaidiwa kukamatwa na watu wengine, ndio maana anachunguza. Walivyomkamata huyo kijana akapelekwa kwenye kituo cha polisi, akapelekwa baadaye hospitali na baada ya siku 2 akafariki. Hayo ni maelezo ya upande wa pili ambayo nayo yako subject to investigation, yani yatachunguzwa. Yani kama yalivyo ya upande wako inawezekana ni ya kweli au sio ya kweli, na haya maelezo ya upande wa pili inawezekana ni ya kweli au sio ya kweli. Ndio maana nimesema yachunguzwe.
Mwili wa Justin tayari umeshazikwa katika makaburi ya Kwampemba jijini Dar es Salaam. Amur Khamis, ZCTV habari.